Umeona vitu ambazo tumefanya hapa Embakasi, jameni. Ikitolewa utapeleka mtoto shule aje? Kama hii pesa kidogo ndio unakalia hapa asubuhi mpaka jioni ili mtoto aende shule. Sasa ikitolewa hapa waongezee magavana na wengi wao ni majambazi. Majambazi sugu. Hiyo pesa si wanawapelekea huko wataiba tena? Jamani. So hiyo mambo ya CDF ibakie wajumbe, na wajumbe pia wafungue macho, wasaidie wananchi wa Kenya. Kama wewe ni mjumbe, fanya kazi kama Babu Owino. Si Babu Owino ndiye alikuwa ranked the best member of parliament in Kenya. Si mliona? Na saa hizo tuko opposition. Siku yenye tutaingia serikali, je, mambo itakuwaje? Si itakuwa competition na Afrika nzima? Kwa sababu saa hizi we are ranked the best member of parliament in Kenya. Wewe kama unipendi ni kwa sababu haupendi tu sura yangu, lakini si ati ni mambo nyingine ya development, kwa sababu mambo ya development naye tunajaribu jinsi ambavyo tunaweza. From next year Donholm Secondary mkipita pale tunaona imeisha. Hiyo shule iko tayari. Ukitoa watoto hapa unaingiza pale. Pale mimi ndio nitakuwa principal. Hakuna mtoto atafukuzwa shule. Mambo itakuwa ni sawa. Na Tasia hapa, Tasia nawajengea shule kuanzia next week. Tunaanza ground breaking hapa tu Riverbank, ukicross barabara kutakuwa na primary school. Primary school grade 1 itakuwa na 6 classes, grade 2 6 classes, grade 3 6 mpaka grade 9 6 6 6 6. Hiyo ni itakuwa mambo mzuri sana. Watoto wetu wasome, si ni sawa? Hapa Edelvale basi tumeleta, tumerenovate shule. Donholm umeona basi tulileta. Embakasi Primary basi tulileta. Mabarabara pia tunajaribu kutengeneza. Hii hapa Kasongo alipromise venye nilikuja kuwapatia basari. Si niliwaambia Kasongo hatatengeneza, very soon utaona watu wanaanza kuunda hapa. Si ilikuwa sawa? So na zile zote ambazo bado tuko nazo, tunataka tutie maanani, tufanye mabarabara, tujenge, tulete development hapa Embakasi East. Kwa mavijana wenzangu, nimesikia. Kwa mavijana wenzangu, mimi nikikuangalia najiona hakuna tofauti yako na mimi. Chenye usiwahi fanya hii maisha, usiwahi lose hope. Maisha inaweza kuwa ngumu, unaamka asubuhi, unaenda umekaa kwa mawe, kesho tena mawe, kesho kutwa tena mawe. Alafu unaona umechoka, unasema niko na bibi, niko na mtoto, nifanye nini? Huyo mtoto anakutegemea, huyo bibi anakutegemea. Mimi nakuomba kaa too hard. Mimi maisha yenye umeishi nimeishi, lakini ni Mungu tu ndio aliona roho yangu I give up, akaniinu. One day unaenda kuinuka. Wewe kama kijana usichukue kamba. Saizi watu wengi sana wanajinyonga. Kijana yetu mmoja hapa Riverbank alichukua kamba akajinyonga. Usiwahi give up. Hiyo maisha yenye Mungu amekupatia wewe sio useless. Yule mtu mwenye amekufa ndio sasa hana use, lakini so long as bado una uhai na una breathe, hakuna mtu yote anaweza kukuwrite off. Na hata mwenye anakudharau mwambie tu akudharau, lakini huyu Mungu ambaye anapatia yule mdozi wa Karen hair ya kubreathe hii oxygen ndiye anakupatia hiyo oxygen hapo. Huyo Mungu ambaye ametoa yule jamaa chini akimpeleka kule ndiye atakutoa chini hapa kwa ghetto akikupeleka juu. Usi give up kwa maisha. Fight, fight until the last breath yenye utaichukua. Sio ni sawa? So juu mimi nikiwaona mimi najiona, na nikijiangalia mimi nakuona. Hakuna tofauti. Tofauti yangu na wewe ni attitude. Attitude. Kwa sababu wewe unaamka unasema siwezi. Na hii mdomo chenye nasema ni powerful. Wewe mwenyewe unajipatia kasi. Ukishasema siwezi, hautawahi weza. Juu wewe mwenyewe umeshajiona uwezi. Hata mtu mwingine wa nje hawezi kukuona kama unaweza, na wewe mwenyewe umejiona ni kama haujiwezi. Job haiko, lakini Kenya yenye hatuku tulikuwa 1963 na 1990s, Na 2000 sio Kenya ya sahii. Vitu zitaenda zikibadilika sa pole pole pole. Nimejua Kasongo ametesa watu sana, na yeye kama rais angefaa hapa Jacaranda walisema wanakuja kujenga sijui manyumba, kuweka stadium. Hapa unaweza weka stadium mpaka ujenge nyumba jamani. Kuna uongo zingine zenye zinapitanga mpaka. Anasema shule, stadium na affordable houses. Sasa nini itawekwa wapi? Ama watu watacheza mpira juu ya gorofa? Stadium inawekwa juu ya manyumba. Sasa nyinyi kama mavijana wenzangu, sisi tushikane tu mkono. Kama umeona Babu amejaribu akatoka kwa ghetto, unaweza toka kwa ghetto. Mimi niko hapa kukuonyesha it is possible for you to make it. Ni possible kwako wewe ku make it. Mambo ya pombe na tei na nini, piga tu, lakini wacha macho ya kuona ya kwenda nyumba. Macho pia isilewe yenye haijui direction ya kwenda nyumba. Alafu kama mavijana, asubuhi usiamke mapema na uko kwa pombe, which means hiyo siku umespend tu na hakuna chenye naingia. It means that una lose vision. Wewe fanya job yako, kufika jioni unaweza sema wacha niingie kwa mama Pima moja mbili, nipige tu ya kutoa lock, kisha unaendelea. Lakini usiamke asubuhi saa 1 umetei, umechiu blackout, hauwezi kuwa productive.